Na basi kuangalia hili hapa studio tumemwalika mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi Dr. Bravious Kahyoza. Karibu sana.
Asante sana Ivona.
Tuanze tu kwa kuangalia uwiano wa bei ya gharama ambazo wamezitaja Marekani dhidi ya China unaakisi namna gani?
Ndio, Donald Trump anasema kwamba wamekuwa wakiibiwa na Uchina, kwa maana hiyo ndio tunachokiita nakisi ya biashara. Tunaposema nakisi ya biashara, maana tunaangalia mauzo ambayo nchi moja imefanya kwa nchi nyingine na hiyo nchi imefanya yapi. Kwa haraka haraka, ukijaribu kuangalia kwa uwiano huo wa mauzo, Marekani kwa takwimu za mwaka jana, Marekani inauza bidhaa za dola bilioni 130 nchini Marekani, nchini Uchina.
China.
Wakati Uchina iliuza bidhaa za shilingi bilioni 506.
Au tumie ya blue, naona hii kidogo na
Sasa hapa ndipo kuna kasheshe kwamba Marekani manake inauza kingine macho pembeni.
samani, una makapeni nyingine sio? Maana hii kidogo nipatie ya blue.
Kwa Marekani
Nipatie.
inauza bidhaa za shilingi za dola bilioni 130 wakati Uchina inauza 506. Sasa ili upate nakisi, manake Marekani inauza kidogo kuliko Uchina inavyouza Marekani. Kwa hiyo upate hiyo nakisi ambayo wanasema hiyo trade deficit, nakisi ya biashara, utachukua dola bilioni 506, utatoa dola bilioni 130. Hizi ni bilioni. Utapata nakisi yenyewe ni dola bilioni 375 ukikadiria. Hii ndio nakisi ya biashara ya Marekani kutoka nchini Uchina. Kwa hiyo Uchina inafanya biashara kubwa zaidi kuliko Marekani inavyofanya. Donald Trump yeye kwa maneno yake anasema ni dola bilioni 500 wanaoibia, lakini kiuhalisia ni bilioni 375. Swali kubwa hapa, Wachina wanalalamika, wanasema hapana, hizi hesabu kwa kweli hapa, na ni kweli Ivona, ukijaribu kuangalia zinahusu bidhaa sio huduma, hasa kwa sehemu kubwa sana ni bidhaa. Ukichukua takwimu za Uchina za National Bureau of Statistics ya Uchina, utakuta kwamba wao wanasema ukichukua hii nakisi ina upungufu, yani imeongeza asilimia 26. Kwa wanasema asilimia 26 ya bilioni 300, dola bilioni 375 haipaswi kuongezwa hapa. Ukichukua asilimia 26 bilioni 375 ni sawasawa na dola bilioni 99.4. Kwa hiyo hii wanasema kwamba haiko, na ukiondoa hapo utabaki na dola bilioni 337 hivi ambazo wao wanasema hizi ndizo halisia. Lakini unapokwenda kwenye huduma pia wanasema hazitolewi. Ukijaribu kuangalia uwiano kati ya huduma ambazo Marekani, hapa tunazungumza masuala ya fedha, utalii, utamaduni, na Marekani wanasema kwamba wanapeleka kwa mfano mauzo ya filamu na muziki nchini Uchina kwa kiwango kikubwa sana, vitu ambavyo havihesabiwi. Na hapa Wachina kwa mfano wanasema kupitia wizara yao ya biashara kwamba ukichukua ile mauzo ya huduma kama hizo utamaduni kwenda nchini China kwa mwaka 2017, kuchukua takwimu hizo zilikuwa dola bilioni walichukua dola bilioni 38. Ukichukua hii ukaitoa kwa hii hapa utabaki karibia na dola bilioni 237 ambazo Wachina wanasema hii inaweza ikawa ni hesabu halisi. Kwa hiyo Marekani inaongeza namba kuliko uhalisia wenyewe.
Lakini kwa namna gani mataifa haya mawili yanategemeana? Huyu anapeleka bidhaa ambayo inamtegemea huyu na huyu inapokea bidhaa ambayo inategemewa kwa upande mwingine.
Ni kweli kabisa, lakini utagundua kwa mfano kwa siku za hivi karibuni hata wafanyabiashara kwa mfano nchini Marekani wenyewe wanasema kwamba kuwekea vikwazo Uchina haitaisaidia Marekani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanasema kwamba Marekani haina uwezo tena wa kuzalisha bidhaa ambazo wanazitoa nchini Marekani. Kwa hiyo ni lazima kama anataka kusaidia uchumi, wanavyohoji wafanyabiashara wengi kwamba ni lazima Marekani iongezewe uwezo wa kuweza kuzalisha hizo bidhaa ambazo hivi sasa haziko kabisa. Lakini swala la msingi hapa sio hasa hizi namba zinachokionyesha. Swala la msingi ni ugomvi ulioko watu wengi wamejaribu, hata waandishi wa habari mnasema ni ugomvi wa kibiashara. Nafikiri kwa maoni yangu si ugomvi, sio vita ya kibiashara kimsingi, ni vita ya kiuchumi. Kumbuka kwamba mwaka 2000 kiwango cha bajeti, I mean kiwango cha pesa au uchumi wa Uchina kilikuwa ni asilimia 20 peke yake ya uchumi wa Marekani. Leo tunavyozungumza ni 2 ya 3 ya uchumi huo. Marekani anayo hofu kubwa sana. Kwa hiyo kuna mgogoro mkubwa sana wa kiuchumi hasa kwamba Marekani, na kama takwimu nyingi zinavyoonyesha kwamba Uchina kufikia mwaka 2030 inaweza labda ikaipita Marekani. Kwa hiyo Marekani wanataka control hiyo hali ya kiuchumi na kumdhibiti Uchina.
Lakini mwisho wa siku hapa Bravious, tunategemea nini kwa mataifa haya mawili?
Bila shaka njia kwa kweli ya kutoka hapa ni ngumu sana. Uchina kama anavyosema kwamba wataweka na wao wajaribu kuchukua hatua dhidi ya Marekani. Nadhani tatizo kubwa sana ambalo litatokea ni kinachotokea kwa mfano nchini Marekani. Hilo litakuwa la kwanza, kwa sababu zile siasa za uhafidhina uliopitiliza. Kumbuka Marekani inaenda kwenye uchaguzi, midterm elections, ambazo Trump aliwaambia kwamba atadhibiti hii nakisi. Kwa la kwanza ni hilo ambalo utakuwa ni mgogoro mkubwa sana. Lakini la pili nafikiri Litakuwa ni swala la biashara ya kidunia kwa ujumla wake. Utakuwa mnyororo wa ugavi duniani unategemea sana Uchina. Hata Marekani ikipunguza nakisi yake hii tunayozungumza hapa dhidi ya Uchina, itaongeza nakisi yake dhidi ya nchi kama India, Umoja wa Ulaya. Tunazungumza leo dola bilioni 27 ni nakisi ya Marekani dhidi ya nchi kama India, dola bilioni 17 ni nakisi ya Marekani dhidi ya Canada, dola bilioni 92 ni nakisi ya Marekani dhidi ya Ujerumani. Kwa hiyo Marekani inalo tatizo kubwa sana kwa takriban miaka 40, na hili ndio kubwa sana ambalo mkumbusha Donald Trump. Miaka 40 Marekani imekuwa ikitengeneza nakisi kwa sababu haina tabia kubwa sana ya kuwekeza, ya kuweka akiba, tunasema saving, kama mataifa mengine yanavyofanya.
Asante sana. Ni Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi.